Yale.
Baadhi ya wazee wa kanisa wakienda kumlisha keki Parish Weka ambaye leo ni birthday yake,
Sasa katibu, ingia tuone itifaki kidogo. Haya jamani, parish weka anaenda kula.
imefanyika kanisani,
Haya, barikiwe na Bwana.
amelishwa na mwinjilisti.
Unakata kidogo sana. Haya, naomba washarika baada ya zoezi, washarika wote anaenda kumlisha mtu mwingine aje hapa.
Katibu wa usharika naye akimlisha Parish Weka kumpongeza siku yake ya kuzaliwa, na Parish Weka naye anamlisha katibu wa usharika.
Yote unataka kumlisha, njoo hapa. Uchangie kwaya kuu. Kwaya kuu. Mlisheni hata mwalimu wa kwaya basi, mwalimu yuko mzembe mabili njoo.
Namuona mtunza hazina Richard Mwamakula mzee wa kanisa naye akimlisha keki Parish Weka, na Parish Weka naye anatoa pongezi kwa mzee wa kanisa.
Haiwezekani washindwe kukulisha hawa kwaya kuu, njoo hapa. Haiwezekani wahudumu keki. Mwalimu wema vile kwa heshima na kuomba. Jamani, kwaya kuu imeshindwa kulisha mwalimu.
Asante sana.
Huyo hapa.
Hawa ni wazee wa kanisa usharika wa Vituka wakimpongeza Parish Weka kwa siku yake ya kuzaliwa, sherehe ambayo imefanyika kanisani.
Basi unalisha keki yoyote, baada ya hapo tukimaliza ni washarika kwa ujumla. Hata kama umezaliwa Jerumani, wewe njoo.
Kama unavyoona wapo kwenye safu yao.
Njoo. Kwaya kuu karibu mulishe mwalimu. Mwalimu anasimama hapa, kwaya inakuja. Unatoa sadaka yako hapa, njoo mwalimu hapa. Mwalimu njoo.
Anamuona mzee Swai naye ameshakula keki, mzee wa kanisa amelishwa na Parish Weka.
Waje kumlisha mwalimu, kwaya kuu wamlishe mwalimu wao hapa. Unasimama kwa hapa, leni inakuwa ya huku, kwaya kuu.
Anamuona mzee wa kanisa dada Teni naye anapata keki hapo, ametabasamu kwa kufurahi kabisa.
Mnamlisha hapo. Parish leo keki.
Leo Parish Weka anatoa zawadi ya keki kwa kukumbuka siku yake ya kuzaliwa.
Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Namuona mama Mzirai,
Yeyote ambaye anataka kumlisha jirani yake, rafiki yake, ni wakati huu unaweza kuja na
Wewe FMC, hebu mwalimu wetu anakula keki.
mwalimu wa kwaya kuu naye analishwa keki hapa.
na atalishwa, si
Namuona mzee Kiundo naye ametoka kumlisha mwalimu wa kwaya.
unataka kumlisha haina shida.
Mama Mgogo pia alikuwepo. Aha.
Bibi hajalishwa kweli.
Yawezekana leo Parish Weka akavimbiwa, maana watu wote wanataka wamlishe keki.
Bibi, naomba unaweza ukasogea hapa nikulishe keki.
Hiyo lunch imeshapita leo. Asante sana. Dada Mariana anasema yeye atanunua na juisi kwa ajili ya kushushia.
Au washirika wamlishe keki. Jamani, huyu bibi kweli mtu haruhusi kumlisha keki huyu bibi.
Mambo ni moto, mambo ni fire. Kwaya ya uinjilisti nao.
Bibi Kelvin jamani. Hebu mzee Mseke njoo tumlishe huyu bibi.
Dada Mariana naona naye anamlisha mwalimu Robert, mwalimu wa kwaya ya uinjilisti.
Njoo tumlishe huyu bibi. Ni baraka. Naye asikae mpaka mwisho.
Na Robert naye anamlisha dada Mariana.
Bibi Kelvin. Mzee Simwiche.
Parish Weka bado anaendelea na zoezi la kuwalisha watoto wa Sunday School baada ya kuja kumpongeza siku yake ya kuzaliwa.
Mzee Simwiche. Njoo. Kunalishwa mtu anasema anakulisha keki.
Kwa kweli Mungu ni mwema, kama unavyomuona Parish Weka kwenye picha, anagawa upendo kwa watoto, anagawa upendo kwa watoto.
Mzee Mwandu, sijakuona baba. Nakuomba kwa heshima yako. Njoo, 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 mama atakulisha keki. Njoo.
Aha.
Njoo. Na wengine hapa watakulisha.
Safi sana.
Mzee Mwandu huko hapa tangu mwanzo wa ibada.
Ujue mtaa wako ulikuwa ibadani Vituka.
Namlisha kwa niaba ya rafiki yangu.
Haya, Bibi Kelvin
Parish Weka
Namlisha
analishwa keki.
ameshamaliza.
injinia, wewe injinia anakula keki.
Bibi Kelvin analishwa keki. Keki ya kanisani.
Injinia naye analishwa mzee Simwiche, mdhamini wa kwaya ya uinjilisti.
Jamani, njoo tumlishe mzee Mwandu hapa.
Bibi Kevin naye alikuwepo, naye analishwa keki na wazee wa kanisa. Asante basi kwa asubuhi ya leo, siku ya ibada ya leo, mambo ndo alikuwa hivi.
Mwako upande huu mzee Mwandu. Naomba jamani mlishe mzee Mwandu, mama atamlisha hapa na mwingine anayeguswa. Hapa pale. Piga picha na Bibi Kelvin.